Tunaendelea na darasa ya tafsiru kalimati tauhid, tafsiri ya neno la tauhidi ambayo ni la ilaha illa Allah. Na tulieleza katika darasa iliyopita kuhusiana na nguzo mbili za la ilaha illa Allah, ya kwamba la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, ambayo ya kwanza ni an-nafyu, ni kukanusha, na ya pili ni al-ithbat, kuthibitisha. Lakini vile vile tulieleza mwanzo ya kwamba la ilaha illa Allah ndiyo sababu ya kuumbwa viumbe vyote, na ndiyo sababu ya kuumbwa wanadamu na kuumbwa majini, ni kwa sababu ya kuithibitisha hii la ilaha illa Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Na da'wa yote ya manabii ilikuja kulingania neno hili, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile jihadi imesimamishwa na jihadi ya kisheria inakuwepo, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, neno hili liwe juu, ili neno hili liwe juu. Kwa utaona kuwa neno hili ndiyo Uislamu. Wanawazuoni wanasema baada ya la ilaha illa Allah ndiyo zinafuatia sheria nyingine, na sheria nyingine ni mukammilati laha, ni zenye kukamilisha hiyo la ilaha illa Allah. Sheria nyingine zilizokuja zote ni mutammimati, zinaitimiza la ilaha illa Allah. Ukiangalia swala, zaka, hija, saumu na ibada nyinginezo, zote zinarejea kuithibitisha na kuitimiza la ilaha illa Allah. Sasa neno hili Waislamu wengi hawalijui maana yake, Waislamu wengi hawajui vitenguzi vyake, Waislamu wengi hawajui masharti yake. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi rahmatullahi ta'ala alayhi akaandika risala hii akielezea maana ya la ilaha illa Allah. Kwa tuliona ya kwamba haitoshelezi tu mtu kulitamka neno hili, lazima afahamu maana yake, afahamu masharti yake, aelewe yale makusudio ya neno hili. Katika darasa ya jana tuliona namna gani washirikina walivyokuwa wakithibitisha neno hili kwa upande mmoja, wakielewa ya kwamba wakimthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid ar-rububiyya, wakithibitisha vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walivyoacha kuthibitisha ibada ambayo ndio tafsiri ya neno hili, jambo hili halikuwafanya wakawa wao ni Waislamu, na Mtume hakuacha kuwapiga vita. Mtume aliendelea kuwapiga vita hata kama wao walikuwa wanathibitisha kalimatu tauhid kwa upande mmoja ambao ni tauhidur rububiyya. Mtume aliendelea kuwapiga vita. Sasa tulisoma aya ambazo zinaelezea kwamba washirikina wao walitengeneza vile vile viunganishi ambavyo vinavyowaunganisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wanaabudu malaika, wanaabudu na kuomba manabii, wanaomba watu wema, wengine wakiwa hai na wengine waliokufa, kama vile leo masufi wa zama hizi wanavyowataja baadhi ya mashehe zao na mawali wao, kama vile Abdul Qadir Al-Jailani, wanamtaja Al-Uwais, wanamtaja Al-Badawi, na kuwataja baadhi ya masufi kama Al-Aidarus na wengineo, wakifanya istighatha, wakiomba uokovu kwa wao.
Hali ya kuwa jambo hili wakiulizwa wao wanasema sisi hatuitakidi kwamba hawa ni miungu, la, hawa wana baraka, wana utukufu, sisi tunapitia kwao ili watufikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akalieleza jambo hili vile vile na lenyewe ni katika shirkun billah, ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo tulilitaja na kuliona katika aya zilizotangulia. Moja ni katika surati Zumar, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliofanya waliojichukulia kinyume na Allah mawali, waliojifanyia kinyume na Allah mawali. Wanasemaje wao wakiulizwa kuhusu hao mawali? Wanasema ma na'buduhum, hatuwaabudu hao mawali, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uombezi. Hilo vile vile tukaona ni jambo la shirki. Waqala ta'ala, na amesema Allah, wayabuduna min duni llah, na wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhurruhum, vile visivyowadhuru, wala yanfa'uhum, wala haviwanufaishi. Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, na wanasema hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiulizwa wanasema hawa hatuwaabudu, lakini hawa tunataka watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu kama anaomba watu wema, anaomba manabii, anaomba malaika, anaitakidi kwamba wao wako karibu zaidi na Allah na wao watamuombea yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona kuwa jambo hilo pia ni katika shirkun billahi subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo vile vile ni katika ushirikina ambao umekatazwa kisheria. Anaendelea Sheikh Al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, anaendelea kubainisha, anasema fa idha ta'ammalta hadha ta'ammulan jayyida, ukilizingatia hili mazingatio mazuri. Fa idha ta'ammalta hadha, ukilizingatia jambo hili ta'ammulan jayyida, mazingatio mazuri, wa arafta, na ukafahamu, anna al-kuffara, ya kwamba makafiri, yashhaduna lillahi, wanashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitauhidi rububiyya, wanashuhudia tauhidur rububiyya. Makafiri wanashuhudia tauhidur rububiyya, wa huwa tafarruduhu bil khalqi, nako ni kupwekeka yeye Allah na kuumba. Kupwekeka yani kuwa yeye ni pekee, ni muumbaji wa pekee, ni muumbaji. Tafarruduhu bil khalqi, ya kwamba yeye Allah ni mwenye kupwekeka na kuumba, warizqi, na kugawa riziki na kutoa riziki Allah, watadbiri, na kuendesha mambo. Wa hum yankhuna Isa wal malaikata wal awliyaa yaksiduna annahum yuqarribunahum ila Allahi zulfa, na hali ya kuwa wao niliona wanamuita Isa wakiwa wanafanya hivyo, yani wanaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa riziki, ndiye anayeumba, ndiye anaendesha mambo. Hii ni tauhidi gani? Ar-rububiyya, laysa dhalika kadhalik. Tauhidur rububiyya wanaikubali, lakini wao bado wanamuita Isa. Hawa manasara wanaitakidi kwamba Allah ndiye anayeumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anaendesha mambo, lakini bado wanamuita Isa ibn Maryam. Wal malaikata, na vile vile wanawaita malaika, kuwaita kwa kuwaomba, Wal awliyaa, na wanawaita mawalii mbalimbali. Yaksiduna annahum, wanakusudia ya kwamba wao hao wanaowaita, yuqarribunahum ila Allahi zulfa, wanawakurubisha kwa Allah kwa uombezi, kwa ukaribu.
Yani wao wanawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uombezi, wanawaombea kwa Allah jalla wa ala, ndio itikadi yao. Wayashfa'una lahum indahu, na wanatafuta shafaa kwa wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanatafuta shafaa kwamba Allah watu hao wawaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio itikadi pia waliokuwa nayo baadhi ya watu wa bid'a, vile wanavyojikurubisha kwenye makaburi ya mawali wao, wanaitakidi kwamba wale mawalii wana ukaribu na Allah, watawaombea shafaa, watawafanyia uombezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukishafahamu hili, waarafta, na ukafahamu au ukatambua, anna minal kuffari, kuna katika makafiri, hususan an-nasara, hasa hasa manasara, hususan an-nasara, hasa hasa manasara, minhum, miongoni mwao, man ya'budu Allah al-laila wan-nahara, kuna wanaomwabudu Allah usiku na mchana. Mfano watu gani? Kama vile warokole, si ndio? Wanakesha makanisani, wanaomba, wanaimba, wanakesha, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika manasara usiku na mchana. Wayazhadu fi dunya, na wanaipa nyongo dunia. Wengine wanafunga, wanajizuia kula, na wako ambao wamejizuia na maovu katika manasara. Wayatasaddaqu bima dakhala alayhi minha, na vile vile anatoa sadaka, wanatoa sadaka bima dakhala alayhi minha, nilana kwa kile ambacho kimeingia kwake yeye katika hiyo dunia au katika hizo mali. Mu'tazilan fi sawma'atin, hali ya kuwa ni wenye kujitenga katika masnagogi, yale majumba yao ya ibada ya makanisa. Anin nas, ni wenye kujitenga na watu. Mu'tazilan, tena wanajitenga na watu, wengine wanafunga, wanatoa sadaka, naelewana, kwa vile ambavyo walivyoviwekea akiba. Wa mu'tazilan fi sawmati, na vile vile wanajitenga katika majumba yao ya ibada. Anin nas, kujitenga na watu, wanajitenga na watu. Wako ambao wanaofanya hivyo katika manaswara, lakini anasema shekhe, wa huwa, naye mtu huyu mnasara, maa hadha, pamoja na hayo yote anayoyafanya, kafirun, ni kafiri, aduwwun lillahi, ni adui wa Allah, mukhalladun fi nnari, ni mwenye kukaa milele motoni, atakaa milele motoni, bisababi itiqadihi, kwa sababu ya kuitakidi kwake, fi Isa, kwa Isa, au ghairihi, au mwingine asiyekuwa Isa, min alawliyai, katika mawalii, yani katika vipenzi vya Allah, yad'uhu, ambaye anamuomba, au yadhbahu lahu, au ambaye anachinja kwa ajili yake, au yandhiru lahu, au ambaye anaweka nadhiri kwa ajili yake. Nilana tabayyana laka, itabainika kwako wewe, kaifa sifatu lislami, ni vipi ilivyo sifa ya Uislamu, alladhi daa ilaihi nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ambao aliulingania nabii wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maelezo yanaeleweka ikhwan. Sheikh anafafanua, anasema ukiwatazama baadhi ya manasara na baadhi ya makafiri wengine ambao wao wanajitenga, wanazuhudi katika dunia, wameipa nyongo dunia. Kuna baadhi ya manasara hawafanyi maasi, zile kabairu dhunubi, madhambi mengine kama zinaa wamejiziwia. Wako waliojiziwia na uongo, wako ambao wanatoa sadaka, Wako waliojizuia na mambo mbalimbali maovu, wengine wanafunga, wanajitenga kwenye majumba yao, wanakesha usiku na mchana, wanafanya ibada, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo yote wanaoyafanya, tuelewana vizuri eh? Wao bado ni makufari, watakaa milele motoni. Swali, kwa nini wao wawe makufari wakati ukiwauliza ni nani aliyeumba, wanakuambia ni nani? Ni Allah, ni Mwenyezi Mungu. Ukiwauliza ni nani anayekupa riziki, hawezi kukwambia ni Isa, kwamba ndi wako miongoni mwao wanakwambia Isa mimi hajaniumba. Tuelewana vizuri? Wanaitakidi kabisa kwamba anayeendesha ulimwengu ni Mungu, pamoja kwamba watamuita kwa jina lao, lakini wanaitakidi kuwa ni Mungu ndo anaendesha ulimwengu, na wanaitakidi kwamba Mungu ndiye ambaye anaendesha kila kitu, amewaumba, anawapa riziki. Sasa kwa nini wawe na itikadi hii ya kuamini kwamba Mungu yupo na ndiye anaendesha baadhi ya mambo, na wao wanafanya baadhi ya mambo kwa ajili yake, wanajitenga kwenye ibada, wanatoa sadaka? Kwa nini wawe makafiri katika hali kama hii? Kitu gani kimewafanya wao wakawa ni makafiri katika hali kama hii? Anaweza kunieleza kwa nini wawe makafiri katika hali kama hii? Naam,
Tauhid rububia yenyewe, kwa sababu hawana la ilaha illallah.
wao wameithibitisha tauhidur rububiyya, wamemwamini Allah katika matendo yake tu, wakamkosea Allah na kumshirikisha katika ibada, katika uluhia. Wao wanathibitisha kwamba riziki wanapewa na Allah, Allah ndo anaendesha kila kitu, lakini wakati huo huo bado wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na nani? Na Isa. Kama ni Mayahudi wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na Uzair, wanadai kwamba Uzairi na yeye ni mtoto wa Allah na ana tasarruf, ana nguvu, au Isa ni mtoto wa Allah na ana uwezo, ana mamlaka, anaweza kama mambo anayoyaweza Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati mwingine wanaelekeza maombi kwake yeye, wakimuomba awaokoe, awanusuru katika majanga mbalimbali, na wakiwa kwenye majumba yao ya ibada wanamuita na kumuomba. Hilo jambo ndilo limewafanya wao wakawa ni makafiri. Sasa huko mbele Sheikh ataelezea vipi hali ya Waislamu ambao na wao wameitamka la ilaha illa Allah wakaikubali, lakini wakati huo huo bado wako na kina Al-Aidarus, bado wako na kina Abdul Qadir Al-Jailani, bado wako na kina Al-Badawi, bado wako na kina Al-Uwaisu, bado wako na kina Al-Alawi, bado wako na kina Al-Shadhili, na wanaenda kwenye makaburi yao wakitabaruku, imma kama wameshakufa na kama hawajafa basi wanawaita na kuwaomba. Vipi Waislamu kama hawa? Ikiwa vidhibiti vitatimia na wao wataungana na wale. Tuelewana vizuri? Tunachelea kuambia kuwa wao ni makafiri kwa sababu vidhibiti vya kuwakufurisha havijatimia. Miongoni mwa vidhibiti vya kumkufurisha mtu ni awe na elimu na kile anachokifanya. Uislamu uliweka vidhibiti vya kumtoa mtu katika Uislamu. Ikiwa mtu atafanya jambo hali ya kuwa na ilmu nalo na vidhibiti vimeshaondoka, basi mtu huyo anakufuru, anaingia katika ukafiri. Kwa hiyo waliyadhu billah, tunachelea hawa masufi na wao ambao wanafanya vitendo vya makafiri wasije wakaingia katika kufuru ya kumkufurisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Sheikh ndo anasema kwamba utakapolielewa hilo utafahamu nilwana hali tabayyana laka Itabainika kwako wewe kaifa sifatul islami, ni vipi sifa ya Uislamu, alladhi, Uislamu ambao daa ilaihi nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, aliulingania Mtume sallama. Watabayana laka, na itabainika kwako wewe anna kathiran minan nasi anhu bima'zilin, ya kwamba watu wengi anna kathiran minan nasi, ya kwamba watu wengi anhu, kwake yeye Mtume, bima'zilin, wamejitenga naye. Ukilielewa hili utagundua ya kwamba Waislamu wengi wamejitenga na Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawamfuati Mtume wala hawafuati mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabayana laka maana qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na itabainika kwako wewe maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bada alislamu ghariban, Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni, wasayaudu ghariban kama badaa, na utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Uislamu ulianza ni mgeni kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallama anawalingania Waislamu wa Makka akiwa peke yake, amemwamini Khadija mkewe, akaamini vile vile Abu Bakar katika marafiki zake Mtume katika wanaume, baadaye katika vijana akaamini Ali ibn Abi Talib, vile vile na masahaba wengine wakafuatia taratibu. Mtume akawa anawaambia Uislamu ulianza ni mgeni, haufahamiki, haujulikani, watu wakiabudu masanamu na mizimu. Tuelewana vizuri eh? Utakapolielewa hilo, ukiangalia hali tulionayo, utagundua vile Mtume alisema Uislamu ulianza ni mgeni, lakini vile vile utarudi kuwa ni mgeni. Na hizi zama tulizonazo ni zamanu ghurbati lislami, ni zama za ugeni wa Uislamu, ni zama za ugeni wa Uislamu, ni zama ambazo Uislamu umekuwa ni mgeni. Kivipi? Leo angalia hali tulizonazo, kama Allah alivyosema, wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa wanakuwa bado ni washirikina. Ni Waislamu wangapi ambao ni wateja wa waganga na makuhani na wapiga ramli? Ni wangapi? Ni wengi mno. Hadith wala haraj, ni wengi mno. Ni Waislamu wangapi ambao bado wanawaomba wazee bado wanaomba hao mashehe zao? Ni wangapi? Ni wengi mno, ni wengi mno, na bado watu wanajinasibisha na Uislamu. Sheikh anasema fallah Allah ya ikhwani, nakuhusieni juu ya Allah, nakuhusieni juu ya Allah enyi ndugu zangu. Tamassaku bi asli dinikum, shikamaneni na asili na msingi wa dini yenu. Tamassaku bi asli dinikum, shikamaneni na msingi wa dini yenu. Wa awwalihi wa akhirihi, na shikamaneni na mwanzo wake na mwisho wake. Wa usihi wa rasihi, na shikamaneni na chini yake na juu yake, kwa maana chini na juu, ambayo ni ipi? Shahada an la ilaha illa Allah, ambayo ni kushuhudia juu ya la ilaha illa Allah. Ieleweni hii la ilaha illa Allah, ishikeni, na utagundua kwamba la ilaha